Ukiangalia kisima cha mafuta tarehe 7 mwezi wa 5, majambazi walikuja wakafanya ujambazi hapa. Lakini ukiona kisima cha mafuta kilipojengwa huku ni polini. Alafu na bahati mbaya anailinda hapa, mlinzi mwenyewe ni mzee, mwenye silaha ni mmoja, mwingizi mwingine hana silaha. Lakini niwapongeze sana jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni, wameweza kukamata wote pamoja na silaha iliyonyang'anywa, isipokuwa mmoja anaambiwa amekimbia, kwa hiyo bado tunamfuatilia. Lakini nachotoa wito ni kwa hawa makampuni yetu ya ulinzi, haikubaliki mlinzi kwenye eneo la tukio akawa na silaha mlinzi mmoja. Siku moja silaha, siku zote silaha moja inalindwa na silaha nyingine. Kwa hiyo maelekezo nayotoa kwa makampuni yote, mahali ambapo kuna silaha hakikisha kwamba kunakuwa na silaha mbili, kwa maana kwamba wale askari lazima wasaidiane. Jambazi akichukua akimnyang'anya mmoja silaha, silaha nyingine inasaidia kumwokoa mwenzie. Lakini unapojenga kisima cha mafuta maeneo ya pembezoni, ni vizuri ukawa na mawasiliano na jeshi la polisi mara kwa mara, ili uwe rahisi wanapita doria maeneo yale. Kuwaamini tu askari wako wa ulinzi si sawa sawa, kwa sababu hawa sasa wanakuja na silaha kubwa ambayo ina uwezo kuliko hili. Lakini toa angalizo, swala pia la kuajiri walinzi wa makampuni binafsi wazee liachwe. Na nimekuja Dar es Salaam, nataka kupita kwenye baadhi ya makampuni nione wazee wamesha retire, afanye kazi za uzee nyumbani. Sio swala la kuingia kwenye malindo wakati nguvu hakuna. Umeshafikisha miaka 60, pumzika. Utakuja kufia kwenye malindo bila sababu. Kwa hiyo viongozi, wakurugenzi wote wa makampuni binafsi, makampuni ya ulinzi binafsi, vijana wetu wenye nguvu, wenye umri mdogo, miaka 18 mpaka miaka 50 na wapo wengi, tuajiri vijana wenye nguvu. Tuache wazee. Mzee ameshazeeka, na tuache habari ya ubahili na kutafuta walinzi wa bei nafuu.